Upande wa pili, huu ni upande wa pili. Huu ni upande wa pili. Huu ni upande wa pili. Umejaloza kijangili, eti mama yake mzazi ndo kamgeuza kuwa chombo cha usafiri. Wanadamu, wanadamu, hatuna huruma. Wanadamu, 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 hatuna huruma. Wanadamu, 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 hatuna huruma. Wanadamu, wanadamu, ni upande wa pili. Yeah.
Minafadhaika, minahangaika,
Yeah.
jua mvua, vyote ni vya kwangu.
Ni upande wa pili. Huu ni upande wa pili.
Hatuna huruma. Wanadamu, wanadamu, hatuna huruma.
We maji. Maji. Na boss. Njoo. Wewe ulikuwa wapi? Yaani napiga honi mara tatu, mara nne, mara tano. Ulikuwa wapi kwanza?
Bosi, nilikuwa tu humu ndani.
Ulikuwa humu ndani? Ah, niambie vizuri, ulikuwa humu ndani?
Eh. Nilikuwa humu ndani.
Maana yake ulikuwa unisikia sasa, si ndio?
Hapana, nilikuwa nimetoka tu kidogo kwenda kujisaidia bosi.
Sikiliza. Maana yake dharau sasa, umeanza kupazoea humu ndani, si ndio?
Hapana.
Umeanza kunizoea na mimi. Ah, nakwambia umeanza kunizoea.
Hapana bosi, sio dharau.
Eh.
Kwa nimetoka tu kidogo kwenda kujisaidia.
Kwa hizo hela nazokupa zinakutia kiburi sana kijana, si ndio?
Hapana bosi.
Eh. Sasa wewe sio wa kwanza kuingia kwenye nyumba, sawa? Wewe sio wa kwanza kuingia kwenye nyumba. Umeona? Muda wowote na saa yoyote dakika yoyote anaingia mtu mwingine. Sawa? Usijione kwamba ni bora. Yaani mimi uwezekani ukanicholesha pale nje. Nakaa napiga honi mpaka wanasema wewe.
Bosi. Bosi.
Sitaki kusikia chochote kile bosi nini sasa?
Bosi basi nisamee bosi, basi nisamee bosi.
Una kipi cha kuniambia mimi?
Nilikuwa nimetoka tu kidogo kwenda kujisaidia bosi.
Unataka kujisaidia, kujisaidia nini sasa?
Kweli kabisa bosi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kila muda unaenda kujisaidia?
Hapana.
Leo mara ngapi? Leo mara ngapi? Wewe niambie mara ngapi leo? Basi nakupa onyo ya mwisho. Siku nyingine ukirudia, mimi na wewe ndio basi tena.
Asante.
Sikiliza. Leo mara ya mwisho nimekusamehe. Sawa?
Sawa bosi.
Mwanangu yuko wapi kwanza?
Ah, hizi yumo ndani.
Yupo ndani. Una uhakika?
Eh. Na uhakika bosi.
Wewe niambie kisura, niambie hivyo yupo mitaani anacheza.
Hapana, yumo ndani kabisa.
Elewa yule ndo mboni. Sasa wewe hii nyumba utaiona chungu kama hayupo mtoto wangu.
Mina teseka, mina hangaika.
Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, kuanzia shilingi 6 unapata, kwa leo shilingi 6 hata mkate upati. Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, kuanzia shilingi 6 unapata, kwa leo shilingi 6 hata mkate upati.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Zapilika?
Nzuri za nyumbani.
Ah, salama tu. Haya, mimi nahangaika na mizigo yangu, naenda chemsha mambo nipate kutafuna.
Haya, nakuona.
Haya, asante, tukijaliwa.
Haya.
Haya.
Yaani huyu baba anahangaika sana. Si watoto wake maskini wa Mungu wako wapi? Hadi mpaka huruma. Ila sio ya kwangu mimi. Kila mtu aendelee na mambo yake.
Abraze,
Sawa kijana.
nadhani hiyo kazi uliyotupatia tumeshaimaliza. Kwa hiyo inabidi pesa umkabidhi Michael, si twende.
Ndio kazi nimeiona, amenifanyia kazi nzuri sana. Asanteni sana. Pesa yenu hii hapa.
Nashukuru bosi, asante sana.
Basi sawa, kuna shida.
Haya.
Sawa sawa.
Jamani, ya maisha 20,000, 5,000 ya Michael, 15,000 inahitajika nitume kwa baba hela, maana baba maisha sijui maana maisha gani. Ah, Mungu nione basi na mimi tunateseka, angalau unipe hata uwezo wa kumiliki hata pikipiki, maana tuna maisha magumu sana toka enzi ya baba. Yani baba ametuzaa kwenye tabu mpaka na sisi tumekuwa hata tumeanza kujitafutia. Mwenyezi Mungu tuone basi na sisi, sisi sote ni wanao, nadhani unatusikia. Ah, mengi unajua wewe Mwenyezi Mungu.
Ni upande huu, ni upande wa pili, ni upande, ni upande huu, ni upande huu, ni upande.
Hapana kaka, usitue. Ina maana kaka anataka kuja kutuua? Kwa nini sasa kaka anataka kuja kufanya hivi? Tumemkosea nini sasa sisi? Hapana, hii sio kweli. Hii bani itakuwa ni ndoto tu. Ngoja nilale.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika, nateseka na maradhi, naumia na mawazo. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Mzee, shikamoo.
Baba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Ah, salama tu.
Mzee. Nakuona huko na shughulika.
Ah, tunapiga piga kazi.
Ah.
Wanaume ndivyo vilivyo.
Sawa bana mzee.
We kijana, we sio rafiki yake na Maji?
Ah, mzee, Maji gani huyo?
Mwanangu.
Mwanao?
Maji mwanangu, msi mlikuwa mnasoma naye. Wewe sio wewe kweli?
Ah, kumbe yule Maji. Aisee. Nimemkumbuka sana.
Umemkumbuka eh? Haya, karibu nyumbani kwangu ndio hapa.
Hapa ndo kwao Maji.
Nimekuona, nimejisikia vizuri. Yuko wapi Maji?
Maji na muda sana sijaonana naye.
Hujamuona?
Wewe ndo babake?
Ndio kifaa chenyewe.
Ah, aisee, mnafanana.
Hivyo eh?
Hiyo, aisee, na muda sana sijamuona Maji.
Una muda? Ah, hapa niko taabani hapa, kuni zenyewe ndio hizi. Nyumba ndio unapoiona banda.
Ndio.
Ka banda la kuku vile vile.
Ndio.
Sina kichwa wala mguu. Nifanya juu chini Maji afike hapa.
Aisee, ngoja nitajitahidi kumtafuta.
Jitahidi ndugu yangu, yaani hapa
Ana muda gani sasa hivi lakini toka aondoke?
ana miaka miwili sijamuona. Nahangaika. Kijana, jitahidini, nyinyi ndio tunawategemea. Kama unasema hujamuona na wewe sasa niishije? Mimi hapa niko taabani bin taabani, sina lolote.
Da. Ila kweli, ila angekuwepo sasa hivi hapa, naona kama vile kazi zingine zingekuwa umepumzika kabisa.
Basi fanya juu chini, hata ngapi ngapi nipata hata kufuata nyanya sokoni, maana hapa mambo hayajawa. Maana
Hii hapo nakusaidia bwana mzee wangu.
Mzee mwenyewe buku hii.
Sina kutosha hiyo mzee wangu.
Kidogo kidogo ndio maisha yenyewe.
Basi sasa tufanye hivi, mimi nikiwa na mishemishe zangu nini nitakuwa napita tu hapa na kusalimia.
Pita kila siku njoo hapa.
Maana wewe ni mzee wangu.
Hamna shida.
Maana maji ni jamaa yangu sana.
Hivyo eh?
Kwa hiyo na mimi nichukulie kama mwanao.
Basi haya, asante.
Nitajitahidi sana kumtafuta maji.
Haya, asante. Pita hapo utapata fadhila mbalimbali. Hii ni riziki. Mwenyezi Mungu anasema ukipata wapatie na wenzio, riziki ziende mbele.
Haya mzee wangu, ngoja mimi niwahi sasa huko.
Hamna shida. Haya, asante. Naamini mwanadamu kazaliwa na mwisho wake uko hapa duniani. Naamini mwanadamu kazaliwa na mwisho wake uko hapa duniani. Awe Mwenyezi Mungu nijalie wapite kijana kama hawa nipate riziki, leo napata kutafuna nipate nyanya. Si mambo ndio hayo? Mtu mkubwa dawa. Haya, asante, nimeshukuru Mwenyezi Mungu nishushie riziki zilizokuwa kubwa na ndogo. Ineemeke ya Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina.
Huu ni upande wa pili. Huu ni upande wa pili.
Hii namba ngeni ya nani? Alo. Naam. Salama tu, shikamoo. Sijambo, za huko? Kazi? Sawa. Ipo maeneo gani? Kule mbugani karibu na poli. Majaruba eka ngapi? 1.5. Basi utatuandalia tu 50,000 hapo. 50,000. 40,000 hamna, itakuwa imenimara sana. Maana kwamba hapo ni kazi ya takriban wiki nzima kabisa. Bye sawa, kesho. Nadhani kesho tutakuja. Bye sasa, ngoja tujikaze sasa leo hii, ila tupe sasa ndani ya masaa matatu tunakuja hapo, tupo wawili. Bye sawa. Ndo namba yangu hiyo. Haya. Sasa huyu nimpigie Michael hapa. Hapa Michael. Oh Michael. Babu, kuna dili hapa limepatikana chapu la kwenda kutengeneza majaruba 50,000. Umechoka wapi? Twende kazini. Sisi tumezaliwa kuhangaika, wanaume ni kuhangaika. Unasikia? Twende kazini basi. Basi nikute basi hapa maskani chapu. Haya sawa.
Baba vipi? Baba vipi?
Tumbo mwanangu.
Tumbo umeanza saa ngapi? Pole pole. Sasa rudi sasa hapo hivi ukae. Unaenda wapi sasa? Pole pole. Sasa unaenda wapi sasa huko? Rudi sasa hapa ukae taratibu sasa.
Sasa mwanangu, unajua kanitafutia dawa ambayo ninatumia kule porini.
Be baba. Sawa baba.
Wahi basi.
Aya. Jembe umeliacha kule shambani?
Kapitia pitia tu huko.
Aya baba, ngoja niende.
Jamani, yaani angekuwepo mke wangu, hayo yote ambayo nayapata angekuwa ananisaidia pakubwa sana. Hivi hii dunia nimekosa nini? Nimekosea nini jamani?
Huu ni upande wa pili. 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 Umejaloza kijangili, eti mama yake mzazi ndo kamgeuza kuwa chombo cha usafiri.
Hizi huko shuleni si mnafundisha kwa nyimbo na michezo michezo eh? Hebu unaweza ukaniimbia nyimbo ambayo mnafundishwa shuleni? Maana mimi nakumbuka kipindi tunasoma sisi chekechea tunaanza. Kuna mwalimu Magafu sasa alikuwa anatufundisha nyimbo nzuri. Unaweza ukaniimbia? Mimi naweza.
Jaribu kwanza wewe.
Nijaribu mimi? Haina shida, mimi naweza, najiamini. Enzi hizo. Wewe acha kabisa kuwa na wimbo mmoja ulikuwa tunaupenda kuimba siku za mchezo. Unaona? Ehe, ulikuwa unaanza hivi. Sisi wanafunzi jamaa twapenda michezo. Sisi wanafunzi jamaa twapenda michezo. Ngoma yalia na kila chombo cha changanya. Ngoma yalia na kila chombo cha changanya. Wewe umekaona waka wimbo kazuri. Yaani wakati huo sasa mko mmepanga mstari kwenye mchezo. Hapo sasa mmeshinda. Wewe ni furu burudani. Uwanjani yani watu wanafunzi wote yani mnalaa. Wewe. Nilikuwa na treni, nilikuwa nafukuzana na boda boda. Unakumbuka?
Sasa kumbuka.
Kale. Nihadisie basi.
Maji.
Bosi.
Naam.
Oh baba.
Shikamoo bosi.
Marahaba kwema. Mzima wewe?
Kama baba.
Marahaba kwema. Niamka salama. Naona upo na maji hapa unapiga stori mbili tatu, si ndio?
Bosi.
Naona mpo kwenye furaha, yani sijui furaha leo umetoa wapi.
Tuko na hizi hapa, rafiki yangu sana huyu. Mwanao huyu ananipenda sana.
Ah, poa, hii mboni, si unajua tena. Hii ndio jembe langu Simba. Bila huyu yani hata usingekuwepo. Bila huyu. Usingekuwepo. Yaani huyu wewe ndio anakufanya ukae hapa. Sijui unaelewa.
Anaelewa bosi.
Wewe endelea kupiga story mbili tatu, lakini kuna pesa nimeacha ndani. Sawa?
Sawa bosi.
Kwa niaba ya matumizi. Unajua tena hapa Hamna mwanamke kupika, wewe mwenyewe huwezi kupika, huyu hawezi kupika, si unaelewa? Kama tunavyofanya kila siku.
Naelewa bosi.
Ingia chumbani kwangu pale, nimeacha kwenye drawer.
Sawa sawa.
Lakini angalia sasa. Unapoenda kuchukua, chukua na nakwambia mimi. Shilingi ngapi? 30 inatosha.
Sawa sawa bosi.
Sawa? Zingine hata kama zilivyo. Na sitaki sasa nifike mule ndani nikute vitu vimekaa saga saga.
Sawa bosi.
Sawa, ukimaliza unafunga, si ndio?
Sawa sawa bosi.
Kwa hiyo mimi nadhani itawatosha sana.
Haina shida kabisa bosi, usijali.
Kwa hiyo baadaye sasa kweni huru. Si unajua tena mida zangu mipaka jioni eti.
Baba, usisahau kuniletea kitu nachokipenda.
Basi sawa, si wazi unapata zawadi eh? Usijali. Huo unanawa sawa? Ukiamka asubuhi unanawa. Mimi sipendi ukiwa hivyo. Siku nyingine nitakupiga. Sawa? Sasa ngoja niingie.
Eh?
Baadaye.
Sawa sawa bosi. Eh. Hizi.
Naam.
Sasa sikia. Hatuna muda wa kupoteza sasa hivi. Ngoja nikachukua hela humo ndani tufuate chai tunywe. Si unaona na njaa imeanza kukushika au wewe bado haijaanza kukushika?
Mimi tayari.
Eh? Basi poa, ngoja nikachukue hela.
Wai, mimi nakusubiri.
Haya haya.
Huu ni upande wa pili. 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 Umejaloza kijangili, eti mama yake mzazi ndo kamgeuza kuwa chombo cha usafiri. Wanadamu, wanadamu, hatuna huruma. Wanadamu, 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 hatuna huruma. Wanadamu, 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 hatuna huruma. Wanadamu, wanadamu, ni upande wa pili.